Nakuletea habari njema. Biblia inaniambia ya kwamba je, utamlinganisha Mungu na nani? Utamfananisha na mfano gani? Hafananishi wala babu yako wala nani yako. Mungu ni Mungu tu. Uliza wachawi wanaelewa, wanapokutana na Yesu wanajua, wanapokutana na mwamba huu uchawi wao unafeli, wanapokutana na Yesu uchawi unafeli. Iko miungu uliikimbilia ukaifata, ukaacha, ukachanjwa na chale ili upate msaada. Tena walikuambia ati dada, nenda kaoge uko sokoni, ukafanya hivyo, ukajizalilisha ili kwamba mkosi uondoke. Bado mikosi unayo, bado shida uko nayo, bado tatizo uko nalo. Zunguka huku na huku, umeambiwa kaoge njia panda, nalo umelifanya, lakini hakuna kitu, haujawahi kufanikiwa. Wamekwambia nenda makaburini ukaoge, hujawahi ona umezaa. Wamekudanganya ati unywe mkojo wako ili uweze kupona, lakini wapi, haijawahi. Leo nakuletea Yesu asiyefananishwa na chochote. Leo nakuletea Yesu awezaye kukuponya. Leo nakuletea Yesu awezaye badilisha historia yako. Leo nakuletea Yesu asiyeshindwa. Kuna watu kwenye majumba haya yamefisha shida. Ukianza kutembea kwenye majumba ya watu, kuna matatizo wanayo. Wengi wao usiku hawalali, wamejaa shida za usiku. Wengine usiku ukiingia wanateswa na miguu, wengine usiku ukiingia magonjwa ya tumbo yanaanza, kwa maana wamelogwa, kwa maana walishikiliwa kwa kutokumjua Yesu. Wameenda huku na huku kutafuta msaada. Nakuletea habari njema. Bado umekamatwa, bado unarogwa, bado unafuatiliwa, kwa sababu bado hujaweza kuhusu Yesu, kwa sababu bado hujajua Mungu ni nani. Mungu halinganishwi na chochote, wala miungu ya mababu na mabibi, wala kuzimu ya kwanza ya pili. Yani huyu Yesu ninayemleta kwako hafananishwi na chochote, wala si kama waganga, wala sio kama uchawi, wala sio kama miungu ya Ekroni, wala sio kama ile miungu ya mizimu ambayo umezoea kuitambikia. Yeye ndiye mwanzo mwisho, halinganishwi na miungu yoyote.
Yesu ameshakuwa huru. Piga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu napiga. Napiga. Napiga ushirikina. Napiga kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa kijana huyu. Nakomboa maisha yake. Nakomboa mipango yake. Nakomboa ujana wake. Kwa jina la Yesu Kristo. Agiza moto
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, roho zote za kuzimu, kamba zote za giza katika ulimwengu wa roho hazitasimama kwa jina la Yesu aliye hai.